Haya sasa, mume wa Diva amekuja na majibu katika kile ambacho Diva alikuwa amekieleza kwamba rasmi ameamua kurudi kwenye dini yake ya Ukristo, lakini pia amepata mwanaume wa Kijerumani ambaye atakwenda kufunga naye ndoa miezi 3 ijayo. Bwana, story imegeuka upande wa pili. Sasa baada ya Diva kueleza vile, mume wake amekuja kwenye mitandao na kuthibitisha kwamba kuachana na Diva ni kitu kisichowezekana na Diva ataendelea kubaki huko alikohamia, wala hatoweza kurudi katika dini yake awali mpaka pale ambapo atafariki, kwa mujibu wa mume wake. Na baadhi ya watu katika comment wakawa wanasema kwamba mkigombana ndani, badala mmalize mambo yenu ndani, mnayabeba mnakuja kuyaleta mtandaoni. Na hapa mtu ambaye anaonekana kwamba hayuko vizuri, atakuwa na afya ya akili kama ambavyo comments zilikuwa zinasema, ni Diva. Kwa sababu mwisho wa siku kila anapoamka anakuja na jipya. Leo anakuja na posti tumeachana, mwanaume anakuwa na wanawake kila kukicha, analala na wateja, mwanaume anazalisha wanawake wa nje ovyo, mwanaume hanijali, mwanaume halipi kodi, mwanaume anamhudumia kila kitu. Amekuwa ndo maneno ambayo Diva anayaongea. Watu wanakuwa wanamhurumia. Ni kweli unapitia ndoa ya manyanyaso kiasi hicho, kwa nini usitoke mazima? Anaeleza hivyo, watu wanampa ushauri. Mwanaume anakuja anamwandikia caption moja nzito tamu, Diva anaanza kujibebisha, maisha yanarudi. Wacha nikusomee kile ambacho amekiandika Bwana Abdurazack Salum kuhusiana na ile post ya Diva katika story iliyopita ambayo tulikuletea. Aliposti video akiwa na Diva na kuandika kwamba nawapa history kidogo. Binti mnayemuona hapo juu anaitwa Rahiana Abdurazack Malinzi. Hili ndio jina lake rasmi la usajili katika ulimwengu wa kiroho hapa duniani, na kesho kiama ndio atakalofufuliwa nalo. Nilifunga naye ndoa miaka 3 nyuma, mwezi kama huu wa pili, na juzi ndio ilikuwa anniversary yetu tarehe 14 mwezi wa pili. Nikafanya ujinga wa kutoonekana nyumbani hali ya kuwa tulikuwa na safari ya Bagamoyo. Huyu mtoto wa Kitanga Diva ni mshikaji wangu na rafiki yangu toka siku ya kwanza naanza naye mawasiliano. Ni rafiki yangu kabla ya kuwa mke wangu, na baadaye nikaja kuwa mume wake wa kwanza katika historia ya maisha yake yote, ambaye nitakuwa wa kwanza na wa mwisho hadi umauti. Hayo mengine yote chukulieni simu yake imepotea na watu wanaposti ujinga, sio yeye. Rahiana wangu, usisumbuke. Wewe ndio zimwi langu na mimi ndio zimwi lako, full stop. Anguko letu bado sijaliona. Pokea ahadi hii mbele ya Watanzania ya kwamba nitaendelea kukulinda, kukupenda, na Mungu akijalia mimi ndio nitakuwa baba wa watoto wako. Tumalize kwa hili. Tanzania tumepata msiba mzito wa Mheshimiwa Lowassa. Mimi na familia yangu tunapenda kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huu mzito. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama yetu Rosemary, kokote ulipo, endelea kulinda hii familia na hii ndoa yangu na mwanao. Amani ya roho yako iko na utulivu kwa kuona mwanao ana utulivu hapa duniani. Endelea kutulinda, maadui ni wengi, na Mungu aendelee kukupumzisha kwa amani. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa kweli katika waraka wake katuchanganyia mambo karibu mengi. Hapo hapo ndani alikuwa anaomba msamaha. Hapo hapo kwenye huo ujumbe alikuwa anatueleza walivyokutana. Hapo hapo alikuwa anatueleza kwamba huyu mwanamke hawezi kuolewa na mtu mwingine. Hapo hapo alikuwa anatueleza yeye ndiye atakuwa baba wa mtoto wa Diva. Hapo hapo akatoa pole za msiba wa Lowassa. Hapo hapo akamwombea kupumzika kwa amani katika makazi yake ya milele mama yake Diva ambaye anakwenda kwa jina la Rosemary. Sasa watu wanauliza, jamani, kweli Diva hapa atachomoka? Yaani mwanaume anajua ni jinsi gani aweze kumpoza, ni kitu gani anaweza kumweleza na mwanamke akapoa. I say Diva kwa mganga achomoki, labda apate mganga mkali au mzito zaidi ya Abdurazack ambaye anaweza kuzuia yale mashambulizi ya Abdurazack. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya comment ambayo nilikutana nayo. Hicho ndicho ambacho alikiandika Abdurazack, na katika comment baadhi ya watu walikuwa wanaandika hivi: basi Diva akisikia maneno matamu kama haya, hasira zote zinapotea, anasahau kama anajihudumia jamani. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba Diva katangaza hakutaki tena, fasta ukaona ya nini nife na njaa. Mwingine alicomment akaandika kwamba Diva kayakanyaga kwa shehe, haachwi mtu mpaka ustazi atake. Mwingine alicomment akaandika kwamba shehe unajua kucheza na akili. Mwingine alicomment akaandika kwamba Ndio uwe unalipa kodi sasa, sio kumwachia 90% ya majukumu mwenzio. Mashemeji hatupendi. Kuna mwingine alikomenti akaandika kwamba hapa Diva anampenda kwa dhati jamaa. Tatizo jamaa hajamalizana na ulimwengu, plus hajui wajibu wa mume kwenye familia. Kuna mwingine alikomenti akaandika kwamba yaani nyie bana hamwachani leo wala kesho. Hii ni episode ya 5,000. Kuna mwingine alikomenti akaandika kwamba hili penzi lina heka heka kuliko hata mgao wa umeme. Kwa kweli mimi naungana na huyu. Yaani penzi lina heka heka hata mgao wa umeme hauoni ndani. Diva akatuambia kwamba anataka kuolewa na Mjerumani, alikuwa naye miaka 5 iliyopita, amekuwa anamkimbilia, anamsaidia hata ambapo akiwepo kwenye ndoa, anadai Abdurzack hamhudumii, halipi kodi, hamjali, hamthamini. Ndio maana ameamua kurudi katika Ukristo akaolewa na huyo Mjerumani. Leo Abdurzack kaja kuandika nilichokusomea. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako sehemu ya comments. Na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Bora Media, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Nikutakie wakati mwema, bye bye.